J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Na vipi, shwari?
Shwari shwari.
Safi kabisa eh?
Safi kabisa.
Young Africans bado muda mchache sana game kuanza. Vipi, mbona bado uko nje hapa?
Mimi kwa sababu tiketi tayari ninayo VIP, navutafuta muda kidogo tu niingie niangalie mpira.
Vipi leo mtani wako anatoboa kweli?
Hawezi kuchomoa. Hawezi kuchomoa, hata yeye anajua.
Anajisifu sana kwamba leo anakupiga goli 4.
Leo tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Jibu unalo.
Kwa leo unamkanda Simba 8.
Lazima ale 8.
Simba sio ya msimu uliopita.
Bora hata leo msimu uliopita sio hii. Bora hata ya kina Chama sio hii.
Kwa bora Simba kina Chama.
Bora kuliko hii.
Hii bado hujaiona, ndio mechi ya pili unaiona kwenye ardhi ya Tanzania.
Hamna kitu baba. Hamna kitu.
Bwana.
Bora ya kina Chama. Hata ya kina Baleke ilikuwa inajiweza, lakini sio ya mwaka huu.
Kwa hiyo unavyomuona yule anakula ngapi?
Jibu unalo leo tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Basi jibu unalo.
Kwa huyu unampiga zaidi ya msimu uliopita.
Zaidi ya msimu uliopita.
Lakini unafahamu yeye,
Mwaka jana ilikuwa tarehe 5 na magoli 5. Mwaka huu goli 8 tarehe 8.
lakini unajua yeye ndio bingwa mtetezi wa michuano hii.
Yeye haina shida, makombe yote nilichukua, hili nilimwachia tu ili afutie machozi.
Yeye alikufunga bwana.
Lakini mwaka huu simwachii.
Lakini yeye ndo anamiliki kombe hili mara nyingi kuchukua.
Ndio naanza leo kumiliki mara nyingi kuliko yeye.
Bwana. Kwa unawaambiaje mashabiki wa Young Africans ambao wengine pengine wanaona kama leo mechi ya leo wanaweza akapoteza?
Nawaambia tu wasiwe na wasiwasi, na wengi wote hawana shida, wanajua tu leo Simba lazima ipigwe. Hata wana Simba wenyewe, hata ukiwaangalia hapa walipo, angalia pande zote hizi, utaona kana kwamba Simba hawajiamini kuliko Yanga. Wamechangamka sana. Tumechangamka kwa sababu tunajua kikosi tunacho. Kikosi tulicho nacho hichi sio cha kucheza na Simba.
Vipi kwa upande wa wachezaji ambao players leo wanaanza, japokuwa mwalimu ana kikosi chake, wewe ni nani ambaye ungependa leo first 11, yani asikosekane? Unajua huyu akiingia akianza kwenye wale 11 ni maumivu.
Aziz Ki akianza, Kakome, alafu Msonda. Najua ushindi upo mapema sana. Chama kwanza akae pembeni, uanze wakina Nzengeli. Hao ndio wenye timu yao bwana. Mapema mapema tu wapigwe 6 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili waingie wakina Chama, wapige udambwi udambwi, wapige 2, tayari ziwe 8. Nategemea goli 8 bila.
Wewe ndio shabiki wa kwanza ambaye nimekusikia una imani kubwa sana na Musonda. Wengi siku hizi wanamweka pembeni, Prince Dube wanamuimba sana, wanamuimba sana Jean Baleke, Musonda kama wamemsahau.
Hapana. Msonda ni mchezaji mmoja mzuri sana, anajituma, halafu muda wowote anaweza kukuletea matokeo. Halafu anakaba. Tofauti na Dube hawezi kukaba. Unaona? Wachezaji wengi ni wazuri lakini hawawezi kukaba, lakini Dube Msonda anakaba, anajituma. Ukija hewani mpira lazima akufunge. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri anajituma na ndio maana akabaki Tanzania.
Bwana huko wanasema kiwango cha Chama tangu aje Young Africans kimeshuka.
Hapana, akijashuka. Ila sema ndo anaanza. Picha ndo linaanza. Ndo linaanza picha. Yaani ndo linaanza, ndo anaumbwa sasa. Katikati ya msimu, mwanzoni tu kabisa mwa msimu kwenye mechi 3 4 watashangaa, sio Chama yule aliyokuwa Simba.
Bwana, neno la mwisho nawaambiaje mashabiki wa Young Africans?
Nawaambia hivi, kuanzia leo na mechi zote za Tanzania za ligi kuu na za kimataifa tujaze uwanja. Timu yetu ni nzuri, tusapoti timu yetu, kila mechi ni ushindi. Waje Waarabu, waje sijui Afrika Kusini, waje sijui Mamelodi, waliotuhujumu hao wote lazima watachapwa. Nje ndani hiyo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.